Wangu wendo chanda chema, nitakudekeza. Wakiuliza napenda nini, mi napenda wewe, nachokomba nivumilie, maana niko juu ya mawe. Baby, baby, mi
Maana ukisikiliza hiyo ngoma kwa chini kabisa unaelewa kile ambacho nakimaanisha kwamba mziki mzuri upo, na mbali na kuwa na mziki mzuri kuna wasanii ambao ni wazuri. Kikubwa tu ni kuwazingatia. Sijui kama unanielewa.
Mzingatio.
Yani mzingatio ndio ulishakwama kwa bongo kabisa.
Yes. Wanaangalia wale top wenyewe wakati kuna watu wanafanya vizuri kinoma noma.
Bana, yaani unajua tokeo mzingatio unakuwa wenyewe. Sasa mtu kama anashindwa kuzingatia inakuwaje sasa? Manake kuna vijana wanafanya vizuri.
Yes.
Oh, wanafanya vizuri kinoma. Lakini for this time tuko na jamaa yetu pia anaitwa God. Mimi namuitaga GADDY SHINE. Sasa sijui kama atakubaliaje mzee?
Ya, kwema kwema kaka, mambo yanaendaje?
Bana poa, uko live sasa hivi bana kupitia 88.1 Sachita FM.
Ya, nashukuru blaza. Kwema?
Kwema bana, shwari?
Shwari kabisa, shwari.
Karibu sana bana, ujitambulishe, inawezekana ndio kwa mara ya kwanza watu wanakusikiliza wewe kupitia 88.1 Sachita FM.
Ya, kwa majina naitwa GADDY SHINE, msanii kutoka Tanzania ndugu yangu.
Sawa, kutoka Tanzania. Mimi nikajua kwamba ungepresent pia record label yako ambayo inakusimamia.
Ya, kwa majina naitwa GADDY SHINE, msanii kutoka Tanzania, kanda ziwa Mwanza kama Mwanza.
Oh yeah.
Ya, management yangu ni Malezi Entertainment.
Oh yeah.
Watu wanaonisupport mimi kwenye muziki wangu.
Sawa, umesaini mikataba ya miaka mingapi pale Malezi Entertainment?
Miaka mingi sana mwanangu, sio kuzungumzia miaka mingi sana.
Haina idadi.
Haina idadi hiyo.
Ni kama miaka ya Harmonize na Posh Queen eti eh?
Miaka ya Kobe.
Ni miaka ambayo haijulikani.
Tunazungumzia miaka ya Kobe, si ndio hivyo eh?
Ya.
Sawa, GADDY SHINE bana, sasa hivi msikilizaji ana ngoma tatu. Ana ngoma inaitwa Wakishua ambayo ilimtambulisha kwenye game, lakini pia ana ngoma ambayo aliiachia pia na Kuomba, lakini pia for this time ana ngoma yake ambayo leo tunaitambulisha inaitwa Umeniweza. Sasa Wakishua ilifanya vizuri zaidi na Kuomba pia ilikuja ikafanya vizuri zaidi, ilikuwa imekaa kigospel. Sasa hivi amekuja Umeniweza. GADDY SHINE, ngoma zote hauna korabo, lakini kwa taarifa unazosikia chini kwa chini una korabo nyingi zimetunzwa. Unahisi kwa nini korabo haziachiwi, au unataka uaminishe watu kwamba uwezo wangu ni huu ili korabo ikija mambo yawe mswano?
Ya.